Bima Pub, urahisi wa maisha.
Longole ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi leo kunipatia nafasi ya kuchangia ripoti hizi tatu, ripoti ya PAC, PIC na LAC. Lakini pia nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kunijalia siku ya leo kuamka salama na mimi kupata nguvu ya kuchangia ripoti hii ya leo. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba anatutafutia fedha nyingi sana na kuzileta hapa nchini ili ziweze kutekeleza miradi mbalimbali. Ni ukweli usiopingika, mama yetu Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Tanzania linajenga mahusiano mazuri nje ya nchi, lakini pia linatengeneza fursa ya kupatiwa fedha mbalimbali zinazokuja hapa nchini ili ziweze kutekeleza miradi hii. Nilishuhudia siku moja, Mheshimiwa Spika, nikiwa kwenye mkutano mmoja siku ya walimu duniani. Mheshimiwa Rais alipiga simu akaongea hadharani kuwapongeza walimu siku ya walimu duniani, siku ya walimu Tanzania. Baada ya hapo alisema kwamba yuko safarini anaelekea India, na akasema kwamba ninaenda India wanangu kwenda kuwatafutia fedha. Ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa na kasumba ya kusafiri kwenda kutafuta fedha na fedha hizo zinakuja kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kazi ya kusafiri kwenye ndege si kazi rahisi. Inawezekana watu wengine wakahisi kwamba kusafiri kwenye ndege ni furaha na starehe. Kazi ya kusafiri na ndege ni kujitoa muhanga, kwa sababu wakati wowote ule likitokea la kutokea, wewe safari yako imeishia hapo. Kwa hiyo kazi ya kusafiri kwenda kutafuta fedha si kazi rahisi. Hivyo hatuna budi sisi kama waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha ya kwamba fedha ambazo anazileta hapa nchini zinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, sitaki kurudia mambo mengi yamezungumzwa hapa. Amezungumza Luhaga Mpina juu ya lot number 4 na number 3 na number 4 ya reli. Wamezungumza hapa habari ya Tan Oil. Wamezungumza hapa habari ya fedha ambazo zimepotea kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme inawezekana chanzo cha upotevu wa fedha, chanzo cha mafisadi kwenye nchi hii ni kizazi ambacho sisi wenyewe tumekiandaa. Na mimi napenda hapa nichukue fursa hii kuishauri serikali. Moja, iweke utaratibu moja, kabla ya vijana wetu na vijana wenzetu kupatiwa ajira, moja, kuanzishwe na chuo maalum cha uwajibikaji, ili kabla ya watu hawa kwenda kuajiriwa serikalini wapite kwenye chuo cha uwajibikaji ambacho kitakachowafundisha namna bora ya kwenda kuwajibika kwenye taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia sambamba na kuwaelekeza wawe wazalendo kwa nchi yao hii ili waweze kutimiza majukumu yao ya kuwasaidia Watanzania. Mheshimiwa Spika, naamini kabisa kama mpango huu utaanzishwa unaweza ukarekebisha taifa hili la Tanzania kuwa na watumishi ambao wana maadili. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba hapa tunapozungumza naona mawaziri hapo wanachati. Mawaziri acheni kuchati, nisikilizeni hapa. Tusikilizeni. Mnanong'ona nini hapo? Lengo sisi hapa tunataka tuwasaidie nyinyi. Tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais, fedha hizi zinazotafunwa za wananchi walipa kodi.
Mheshimiwa Idd Kassim Idd. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mbunge anachangia. Tujitahidi kusikilizana. Tupunguze sauti tafadhali. Mheshimiwa Idd Kassim Idd.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na niseme tu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mawaziri, mtuheshimu wabunge. Tuheshimuni wabunge. Nyinyi mmekuwa tukiwapigia simu, amezungumza Maganga hapa, mimi nampinga kwamba wabunge tunafanya nini? Wabunge, Mheshimiwa Spika, tunatekeleza majukumu yetu huko. Tunapoona ubadilifu kwenye maeneo yetu, huwa tunawatumia message na kuwaeleza Mheshimiwa Mawaziri juu ya mambo yanaendelea kule, lakini hawachukui hatua. Ninao ushahidi hapa kwenye message, sitaki kumtaja leo. Nimemtumia waziri kumwelekeza juu ya fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta kwa ajili ya ujenzi wa shule na shule hiyo haijakamilika. Nimemtumia message kumwelekeza juu ya fedha za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta kwa ajili ya kukamilisha zahanati, hazijakamilisha na zimeibiwa fedha, lakini hawajajibu na hakuna hatua zozote zile zinazochukuliwa. Matokeo yake wanatuchonganisha mawaziri na watumishi wetu kwenye maeneo yale. Tunapowaambia matatizo ya fedha kuibiwa kwenye maeneo yetu, wanarudisha taarifa kwa watendaji wetu wa kule kututengenezea fitna sisi waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, hii haikubaliki, haikubaliki.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mtaona ya kwamba labda tunawaonea wivu, lakini hatuwaonei wivu.
Taarifa.
Sisi tuko hapa kuwasaidia wananchi, tuko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Kassim, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa rafiki yangu na swaiba wangu Iddi Kassim kwamba hoja ya Mheshimiwa George Simbachawene ya jana iliyoungwa mkono leo na Mheshimiwa Maganga ya wajibu wa waheshimiwa wabunge kwenye halmashauri zetu ni hoja ya kisheria na kikanuni kwamba sisi ni wajumbe wa kamati za fedha na uongozi kwenye halmashauri zetu. Kwa masuala ya usimamizi wa na hatupaswi kutuma.
Jambo analolizungumzia Mheshimiwa Silaa. Sasa pamoja na sheria kusema hivyo, kama huo ndio uelewa, sisi kama wabunge, sina hakika kuna mbunge atasimama hapa ambaye halmashauri yake haiko kwenye taarifa ya CAG. Kwa sababu kama sote taarifa zetu mbaya ziko kwenye taarifa ya CAG na sisi ni sehemu ya hicho kilichotokea, hatuna sababu ya kukaa hapa ndani tukawa tunajadili hii taarifa. Kwa sababu natoa ufafanuzi kabla ya mwongozo ili tuelewe tunasimama wapi. Huwezi kuwa mwamuzi kwenye kesi inayokuhusu. Na kama sisi wabunge kila mmoja wetu anahusika kwenye halmashauri zetu ambao ndio uhalisia, kama kila mmoja wetu anahusika na ule ubadhilifu uliofanywa kule, hatuna mamlaka sasa hivi ya kukaa hapa ndani kujadili hiyo taarifa. Maana yake tutafute chombo kingine cha kujadili jambo hili na kufanya maamuzi. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, kwenye hili, kwa sababu mwongozo uliombwa na haujatolewa, tusubiri mwongozo wa kiti. Haya ni maelezo ya awali. Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, lakini pia rafiki yangu Jerry, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Tuliko hapa tupo kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hatuko hapa kutetea majambazi, hatuko hapa kutetea wizi. Mheshimiwa Spika, nimesema kwamba kianzishwe chombo cha kufundisha uwajibikaji kabla ya watumishi kwenda kupata ajira mpya serikalini. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika. Karne ya sasa mtumishi yoyote yule akiajiriwa leo anataka aanze kuishi maisha kama ya Mo Dewji, anataka aanze kuishi maisha kama ya GSM na watu wengine. Matokeo yake yanapelekea ubadhilifu mkubwa kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, imetajwa hapa moja ya halmashauri ya Ushetu ambayo ni miongoni mwa halmashauri inayopatikana kwenye wilaya ya Kahama. Mheshimiwa Spika, mimi niseme nimpongeze CAG kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia na mimi leo niseme kwamba CAG naye tuone namna ya yeye kurekebisha kuanzia ngazi ya mkoa kwenda huko, na wao wana changamoto. Mheshimiwa Spika, mimi halmashauri yangu imetajwa kuwa ni halmashauri iliyopata hati safi, lakini mpaka mwenyewe najishangaa wakati mwingine hii hati safi tumeipataje? Yaani mimi mwenyewe najishangaa. Kuna ubadilifu mkubwa unafanyika Mheshimiwa Spika. Leo hii utaona kuna fedha za miradi ya CSR iko kule inatafunwa. Kuna fedha zinapelekwa kule hazikamilishi miradi. Tumesema kwamba fedha zinakuja ziende zikakamilishe miradi. Tumepewa fedha za kujenga shule, shule haijakamilika mpaka leo. Matokeo yake ni nini Mheshimiwa Spika? Matokeo yake wanaanza kutafuta fedha keshi kwenye mapato vyanzo vingine, wanaenda kuziba mapengo kwenye fedha ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais zikamilishe miradi. Miradi haiendelei. Fedha ile ambayo ingeenda kutumika kujenga darasa jingine inatumika kuziba mwanya wa wizi. Niombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafanya kazi kubwa mno. Mimi wakati mwingine huwa nakuonea huruma, unazungumza mpaka sauti inakwama. Majambazi haya hayakomi. Nikuombe Utembelee pia wilaya ya Kahama uangalie uone nini. Inawezekana halmashauri ya Ushetu kupata hati chafu ni kwa sababu kipindi hicho mkurugenzi hakuwepo. Hawa pia rushwa na wenyewe kuna.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Idd Kassim Idd, muda wako umekwisha.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.